Namna kushughulika na upinzani unapoanza kufuatilia maono na mipango ulionayo. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ule mstari wa 12. Zaburi sura ya 25 na ule mstari wa 12 anasema, ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Atamfundisha katika njia anayoichagua. Na kuna mafunzo mengi ambayo Mungu anatufundisha tunapokuwa kuna njia tunaifuata, na hii njia anayoichagua ni njia ambayo tumeamua kuifuata kwenye maisha, ni njia ambayo tumeamua kwenda nayo maishani. Maandiko yanasema ni nani amchaye Bwana? Bwana atamfundisha katika njia anayoichagua. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya mafunzo ambayo tunayapata tunapoanza kufuatilia njia au mipango ya Mungu ni namna mafunzo ya kupambana. Asema, na ahimidiwe Bwana aifundishaye mikono yangu vita, aifundishaye mikono yangu kupigana. Asema, na ahimidiwe Bwana aifundishaye mikono yangu mapambano, vita, mapambano. Nasema nini asubuhi ya leo? Moja ya njia au moja ya vitu ambavyo Mungu anatufundisha ni kupigana. Zaburi 144 mstari wa kwanza sema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Aifundishaye mikono yangu vita. So kumbe kwenye maisha haya unapoanza kufuatilia mipango ya Mungu, unapoanza kufuatilia kazi ya Mungu, moja ya kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini na kujifunza haraka ni kupigana, mapambano. Kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 ukianza mstari wa kwanza anasema, nami nitajiweka katika mnara, nitaangalia lile ambalo Bwana atakaloniambia. Anasema, na Bwana akaniambia, yaandike maono, yaweke wazi kwenye vibao, ili yeye asomaye apate kusoma kama yeye akimbiaye. Maana maono haya ni ya wakati uliokubalika. Anasema nafanya haraka afike mwisho wake. Anasema japokuwa yanachelewa, yangoje, maana hayana budi kutimia. Anasema lakini nafsi yake mwenye kujivuna sina furaha naye, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Na moja ya practicability ya imani ni kupigana, mapambano. Faith fights. Kuna kitu kinaitwa the fight of faith, kupigana kwa imani. Anasema japokuwa inachelewa, ingoje. Na kwenye kuchelewa hapo Mungu hajasema kwamba japokuwa naichelewesha. No, japokuwa inachelewa. Na kwenye kitabu cha Ezekiel sura 12 maandiko yanatuambia kwamba anasema kwamba ni mithali gani hii inayotumika katika Israel. Anasema kwamba muda haujafika. Anasema na maono ni ya siku zijazo. Anasema lakini Bwana asema hivyo, nitaikomesha hii mithali, maana neno langu halitakawilishwa tena. Angalia, anasema basi uambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uambie siku hizo ni karibu, na utimilizo wa maono yote. Mstari wa 24 anasema kwa maana hayatakuwako tena maono yoyote ya ubatili, wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Angalia verse 25, anasema maana mimi Bwana nitanena, na neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Halitakawilishwa tena. So kumbe Mungu anapomwambia Habakuki ya kwamba lijapochelewa lingoje, maana ni kwamba kuna nguvu zinazochelewesha maono. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba nafsi yake mwenye kujivuna sina furaha naye, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Maana ni kwamba japokuwa hayo maono yanachelewa, hakikisha kwamba unapambana, unangojea Mpaka yametokea. Unangojea mpaka yametokea. Nasema nini asubuhi ya leo? Moja ya mapambano au moja ya mafundisho ambayo Mungu anatakiwa kufundishe mwanzoni kabisa unaposeti mipango yako ni mafundisho ya vita. You must know how to war. Mambo hayatokei eti kwa sababu Mungu amesema kwamba atatokea. No. Mambo yanatokea kwa sababu mtu aliyeambiwa kwamba yanatokea ameamua kupambana. Asema mwanangu Timotheo, na kukabidhi hili liwe amana kwako. Asema kwa sababu ya maneno ya unabii yaliyokutangulia. Asema kwa hayo vipige vita vizuri vya imani. War a good warfare. War a good warfare. Timotheo wa kwanza 1:18 I think. Asema kwa hayo vipige vita vizuri vya imani. Asema kwa maneno ya unabii ambayo yamekutangulia. Asema mwanangu Timotheo, Timotheo wa kwanza 1:18. Asema mwanangu Timotheo, na kukabidhi hili liwe agizo kwako. Asema na liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri vya imani. Unajua ni kwa nini unashindwa kirahisi? Ni kwa sababu upambane. Usipopambana umejiandikisha kushindwa. Unajua kwa nini mambo yaendi? Kwa nini vitu havisongi? Ni kwa sababu upigani. Ukianza kupigana, ukianza kupambana, ulichokusudia lazima kitimie. Lazima pambania maono yako. Bwana asifiwe. Now, na wezaje kushughulika na upinzani njiani? Na wezaje kushughulika na upinzani njiani? Zi namba 4 leo, usikate tamaa haraka. Usikate tamaa haraka. Usikate tamaa mapema. Usikate tamaa mapema. Mtu fulani wa Mungu aliwahi kusema, anasema kwamba winners are not quitters and quitters never wins. Washindi huwa hawakatagi tamaa, hawabwagi manyanga, na wanaomwagaga manyanga huwa washindani. Sikiliza my friend, unataka kushinda huo upinzani maishani, hakikisha kwamba unakuwa king'ang'anizi kwenye mambo. Ng'ang'ania kwenye maisha. Kutakuwa na vitu vingi sana vya kukatisha tamaa. As long as unachokifanya kiko sahihi, kuna vingi vitakukatisha tamaa. Kuna watu wa ndani, kuna watu wa nje, kuna marafiki, kuna maadui watakukatisha tamaa. Kataa kukata tamaa haraka. Upinzani upo, lakini muda si mrefu utagundua kwamba sababu ya huo upinzani ni nafasi ambayo iko mbele. Kataa kukata tamaa. Usikate tamaa haraka. Kiuhalisi, kukata tamaa kama Mkristo ni dhambi. Kama kuna dhambi kubwa kwenye maisha ni kukata tamaa. Giving up. Kukata tamaa. Kwenye maisha haya, never lose hope. Mmoja wa Mungu aliwahi kusema, asema it is foolishness to be hopeless as a Christian. It is foolishness to be hopeless as a Christian. Asema ni ujinga kukosa matumaini kama Mkristo. Kwa nini? Ukristo ni wito wa kuwa na matumaini. Unajua kwa nini mambo yanaharibika haraka? Ni kwa sababu ya kukata tamaa. Huku ndani kukishavunjika moyo, huku ndani kukisha anza kuona kuna njia, utaanza kushindwa. No matter the matter, never give up. Bila kujali hali, usikate tamaa. Wanaokataga tamaa hawajawahi kushinda. Wanaovunjikaga moyo hawajawahi kushinda. Fungu la watu waliokata tamaa ni kushindwa. Mara zote kwenye maisha, try and just attempt your position. Jaribu kupambana na upinzani ulionao.
Kwenye maisha jaribu kushughulika na upinzani ulio nao. Kwenye maisha shughulika na hali ulizo nazo. Pambana na mazingira yako, usikate tamaa, bila kujali upinzani uliopo, bila kujali matatizo yaliyopo. Hakikisha kwamba unapambana na changamoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa mapema. Na kwenye ile Habakuki sura ya 2 anasema ijapokawia ingoje. Ijapokawia, usikate tamaa. Ijapokawia, asema maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Lakini itakapotokea kwamba imecheleweshwa, itakapotokea kwamba there's some delays on the way, kuna kucheleweshwa njiani, ingoje. Neno ingoje pale maana yake usikate tamaa. Ijapochelewa njiani, hii ndoto lazima itimie, maono yako lazima yatimie, ulichokiona lazima kitimie, unachotamani lazima kitimie, lakini kinaweza kikacheleweshwa njiani. Now utakapoona inachelewa, never give up. Kamwe usikate tamaa. Kwenye safari ya maisha kuna vitu vinavyokatisha watu tamaa. Kuna mambo yanayovunja watu moyo. Kila issue ina majira. Kuna excitement time. Unapoanza kila kitu kuna ile kitu inaitwa excitement. Kuna emotion zako zinaanza kurise kwamba wow, nimeanza kufanya jambo fulani. Wow, nimeanza kuuza kuku. Wow, nimeanza kutengeneza juice. Kuna hiyo excitement period. Alafu excitement period huwa haiwafikishi watu mbali. Ghafla excitement inaanza kuisha, alafu then inakuwa ni a duty, jukumu. Excitement inaisha. So inaanza kuwa ni reality. Kwamba utaamka asubuhi hujisikii kufanya ulichofanya jana. Unaamka asubuhi unajisikia umechoka. Unaamka asubuhi unaambiwa kwamba kuku watatu wamekufa. Unaamka asubuhi unaambiwa kwamba yule jamaa alisema kwamba umeanza kufuga kuku, sidhani kama utafika mbali. Sababu hata yeye pia alifuga kuku wote walikufa, na hao watatu wameanza kufa. Anasema hata mimi nilianza kufa hivi hivyo watatu watatu. Unaanza kukutana na reality, excitement inakuwa imeisha. Hiki ndicho kipindi cha kutengeneza misuli, kwamba japokuwa imechelewa, japokuwa wamekufa, bado unaendelea kuamini, bado unafanya. Hichi ndicho kipindi ambacho kinawatofautisha kati ya dreamers, waotaji, watu wenye ndoto, wale ambao wanasema nikiwa mkubwa nitakuwa pilot, nikiwa mkubwa hakuna mtu ambaye utamsikia nikiwa mkubwa nitakuwa mama ntilie. Hamna. Kila mmoja nitakuwa pilot, nitakuwa daktari, nitakuwa mwanasheria. Hakuna nitakuwa mama ntilie au nitakuwa tandi boy. Hamna. Lakini unavyoendelea huko mbele unagundua kwamba kumbe it is not excitement. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kulipia gharama. The things you must pay the price. The price, gharama ya uvumilivu, gharama ya kupambana, kwamba japokuwa sijisikii naenda. My friend, hii kitu ya hii asubuhi saa 12 imeanza 2018, 2018. Dude inaenda kama kawaida. Kuna wakati unakuja hapa unakuta watu, Bwana Yesu asifiwe, but we are going. Sio kwamba ina raha sana, no, hapana, lakini tumeamua kwenda kwamba this is our altar. Tutaamka asubuhi tumechoka, lakini anyway, anyhow we go. Kwenye maisha kuna excitement period na kuna a reality period. Wengi wameanza vitu kwa excitement, lakini inapofika reality wanakata tamaa. Anasema, hey, Itakuwa labda nianze biashara sasa labda ya miwa. Naona miwa inalipa. Hajui kwamba huyo mtu wa miwa ame pass through seasons, vipindi vya kukaa kutwa nzima ameuza mfuko mmoja wa miwa. Hajui kwamba huyo mtu wa miwa amevumilia, amekaa na jua juani. Kuna wakati alijikata mkono wakati anamenya mua. So na unaanza miwa, excitement. Kwa nini? Ulimuona mtu anauza miwa afu kuna wateja wengi wengi wako pale. Hujui kwamba wale wateja amewapata kwa sababu ya trust, ambayo hiyo trust ni matokeo ya kutokata tamaa kwa muda mrefu. Sikiliza my friend, mteja hata kuja kwako kama kutrust. Ukiona amekuja mara ya kwanza, amekuja kukujaribu to see if you are a trustworthy person. Na ndio maana you must know how to fight hivi vitu haraka. Kuna mambo yatakuja kama vile suggestion. Kuna mambo yatakuja kama vile kukuvunja moyo. Kuna mambo yatakuja kama vile just an opposition. Learn to fight on the way. Jifunze kupambana njiani. Usikate tamaa haraka. Usivunjike moyo haraka. Kumbuka, wanaokata tamaa washindi, na wanaoshinda hawakatagi tamaa. Wanaokata tamaa hawashindi, na wanaoshinda huwa hawakatagi tamaa. Endelea kuamini maono yako. Endelea kufanyia kazi maono yako. Endelea kuyazungumza. Endelea kuyapatia kinachostahili. Sikiliza my friend, ukishindwa kwenye maono madogo, hutaweza kwenye maono makubwa. Mungu anakuangalia. Je, are you easily giving up? Yeye ni mtu wa kukata tamaa haraka? Yeye ni mtu ambaye kutoweza kushinda vitu vigumu? Vitu vigumu ndivyo vinavyotengeneza watu wazuri, mambo magumu. Watu wakuu wamepita kwenye rough roads. Yes. Watu wakuu wamepita kwenye rough, wamepita kwenye njia za vumbi, njia zenye matuta, njia zenye mabonde. Watu wakuu hawajapita kwenye soft roads. Watu wakuu wamepita kwenye vipindi vigumu. Na hivyo vipindi vigumu ndivyo vinavyotengeneza watu.